الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من جاء بالتوحيد والدين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ramadhani ya saba, tuendelea na darsa yetu ya al-imanu bil ghaib katika kufafanua na kueleza mambo ambayo Muislamu atakikaniwa ayaamini. Na katika darsa ya jana tulijaribu tukaelezea uadui mkubwa ambao shaitani yuwaufanya uadui huo kwetu sisi wanadamu, na tukaelezea uadui huo ulianzia wapi, na pia tulifafanua lengo la shaitani ni nini katika uadui huo, na bila shaka hakuna lengo lingine ila atuingize motoni. Tukaelezea uadui ule na mahali ulipokoma, kwamba Mwenyezi Mungu akamteremsha baba yetu Adam pamoja na mama yetu Hawa pamoja na yeye Ibilisi, wote wakateremshwa hapa ardhini. Na tukasema pia hatutotaja visa vilivyotokea katika watoto wa Nabii Allah Adam, ambapo tukikusudia kisa cha Habil na Qabil ambacho kiko katika Qur'ani, bali tutaruka katika mambo mengine ili tuweze kuendelea na darsa yetu. Leo twaingia katika kuzizungumzia karne zilizopita kwa ujumla, yani twajaribu tuzungumzie mambo kwa jumla yaliyotokea katika karne zilizopita, na mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, ingawa sisi hatukuwa, lakini ni lazima mambo hayo tuyaamini kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Ndugu zangu, tukiunganisha kutoka pale tulipokomea jana, Mwenyezi Mungu alipomteremsha hapa katika ardhi baba yetu na mama yetu pamoja na Iblis, wote ikawa makazi yao ni hapa ardhini. Miaka ilipita na vizazi vilianza kuzaliwa. Baba yetu Adam na mama yetu Hawa walianza kuzaa, kutueneza sisi katika hii ardhi, na ikawa Mwenyezi Mungu Watoto wanaowazaa si ni baba mmoja na mama mmoja? Kweli watoto ambao ni baba mmoja mama mmoja huruhusiwa kuoana? Hawaruhusiwi. Lakini Mwenyezi Mungu aliruhusu wanaozaliwa na Nabii Allah Adam kuoana ili kusudi kizazi kipate kuendelea. Wenye kuelezea husema mama yetu Adam, mama yetu Hawa alipatiwa uwezo wa kuzaa mara mbili ndani ya siku moja. Yaani atazaa asubuhi na jioni, na wanaozaliwa wawili wawili, asubuhi mke na mume, jioni mke na mume, ambapo hilo pia ni jambo ambalo limeondoka, haliko tena. Hili jambo alipatiwa yeye peke yake kusudi ulimwengu uendelee. Ikawekwa sheria kwamba wale wa usubuhi, ingawaja wao na wale wa jioni wote wametokana na mzazi mmoja, lakini ikawekwa wale wa usubuhi wao ndio watachukuliana ndugu. Kwa hiyo wao ndio hawafai kuoana. Wa usubuhi ataruhusiwa kumuoa jioni na wa jioni ataruhusiwa kumuoa wa asubuhi, lakini sio wa usubuhi kwa usubuhi na jioni kwa jioni. Kizazi kikazagaa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu akajaza viumbe alivyovijaza. Miaka ikapita iliyopita, wenye kukisia wanasema zilipita karne zisizopungua 10, kama alivyotaja Sayyiduna Abdullah ibn Abbas kwamba zilipita karne takriban 10 hakujaletwa mtumi katika vizazi hivyo. Karne 10 ni miaka 100 mara 10. 100 mara 10 ni 1000. Kwa hiyo kulipitika miaka 1000 watu waishi na kuja mtume, na watu wote walikuwa katika ile dini ya kisawasawa, wote walimpata baba yao Adam, aliwaongoza watu ikawa mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa kadri muda unavyosonga, imani ya wale waliokuja si kama ya wale waliopita. Hawa nao wakifa, imani ya wale wanaokuja baadaye si kama ya hawa. Wale nao wakifa, imani ya wale ikafika mahali watu wakaanza kuambiana, jamaa, watu wema waondoka, sura zao zaondoka. Nyinyi mkiwaona leo mustarajie kuwa na watoto wenu watakuja kuwaona. Kwa ajili hiyo mungelichonga masanamu ya zile sura zao. Hapa ndio sasa mambo yatakapoanza kuharibika. Mungelichonga masanamu ya zile sura zao zile mkaweka, kisha watakaokuja baadaye wajulishwe, huyu alikuwa mja mwema fulani, hili lilikuwa sanamu la mja mwema. Na ikawa hivyo, kukachongwa masanamu fulani ni mja mwema fulani, yakawekwa. Ikawa vizazi vinavyokuja vyajulishwa, hili ni sanamu la mja fulani mwema, hili ni mtu alikuwa akiitwa hivi ni mja mwema, hili na vile. Vizazi navyo kila vinavyokwenda, historia yasahauliwa. Ikafika mahali vizazi vilivyokuja vikaona hii ni miungu, kwa sababu tukifungua macho mababa zetu na mababu zetu wanayatukuza haya, wakaona yaonyesha haya ndio yaliokuwa yakiwapelekea mambo yao, yakiwaruzuku, yakiwasaidia. Wakaanza kuyaabudu, wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ikawa hakuna budi, ni lazima Mwenyezi Mungu katika hao hao watu achague wengine wawe mitume. Ndiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir. Mwenyezi Mungu yuwachagua katika malaika, yuwachagua mitume, na kwenye watu yuwachagua mitume. Kwenye malaika Mwenyezi Mungu alichagua, na kwenye binadamu waliochaguliwa kwenye malaika ni kama Jibrili, Mikail. Hawa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akachagua. Aya hii Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas iliyoko katika surati Al-Hajj, wanazuoni katika kauli walizotaja kwamba zilisababisha aya hii ikateremshwa ni bwana mmoja akiitwa Al-Walid ibn al-Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira ni bwana katika wale waliokuwa zama za Mtume, katika waliomkataa Mtume wakampinga. Sasa katika maneno aliyowahi kuyasema, walikuwa wakisema hawa yeye na wenzake, kama huyu Muhammad kweli ni mtume, mbona basi hakukuchaguliwa na mtu katika sisi pia akaelezewa vitu kama vile anavyoelezwa yeye, ili huyu mtu awe akimthibitishia kwamba ni mkweli. Yaani Muhammad akisimama mahali akisema mimi ni Rasulullah, yule mtu naye yeye asema mkweli, mimi nashuhudia, mimi pia mmeambiwa hivyo hivyo. Akisema namna hiyo, Qur'ani katika sura Al-Qamar akisema aulqiya alayhi dhikru min bainina, hivi katika sisi sote utume apewe yeye, mbona kusipewe mwingine? Kana kwamba Mwenyezi Mungu kuna watu waliwasahau ambao walistahili zaidi kupewa utume kumliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa walipokuwa wakisema maneno haya, ndio ikateremka hii aya, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, Mwenyezi Mungu ndo anayechagua, ikimaanisha kwamba chaguo la Mwenyezi Mungu alilomchagua nalo Mtume Muhammad akampa utume si mwanzo. Mungu ndo anayechagua tangu zamani. Ikiwa zamani alichagua, hivi sasa akichagua kuna wasiwasi gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuchagua mitume, wala hapangiwi mchague huyu, huyu si mchague, mchague huyu, huyu si mchague, la. Kwa hiyo ikawa hakuna budi, ni lazima kuchaguliwe mitume, kwa sababu watu wameanza kutoka katika njia iliyonyooka. Na tunaposema ikawa hakuna budi, ieleweke ya kwamba sio kuwa Mwenyezi Mungu ilimtokea ghafla, mbona watu wapotea, mbona watu waniabudu tena, yabidi nimpeleke mitume. Yaani kama vile ilimjilia tu ghafla, alikuwa hakuipanga. La, ni kwamba ni jambo lilikuwa lishapangwa miaka na mikaka kabla mbingu na ardhi kuumbwa, ikawa wakati wake wa kufanyika sasa ndio umefika. Mwenyezi Mungu alete mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya nyingine, mbali na kwamba yeye ndiye mwenye kuchagua mitume katika binadamu, Mwenyezi Mungu sehemu nyingine atuambia Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, na Mwenyezi Mungu yuwajua wapi ataupeleka ujumbe wake. Kwa hiyo yeye ndiyo mwenye haki ya kuchagua, na yeye Mwenyezi Mungu yuwajua ampe nani utume. Ilipokuwa mimi na wewe hatukupewa, ni kwamba sisi hatufai kupewa. Ilipokuwa wamepewa wale waliopewa, ni kwamba wao wastahili kupewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ajua vizuri nani wa kupewa na nani ambaye kwamba hafai kupewa. Aya hii Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu ni aya ambayo kwamba yaonyesha baadhi ya tabia ambazo walikuwa nazo wale makafiri. Makafiri walikuwa na tabia za kumdharau yoyote anayepewa utume na Mwenyezi Mungu, wao humdharau, ambapo tabia hii iko mpaka sasa. Mara huwa twaona mtume amedharauliwa, watu wamechora michoro, kisha wakasema huyu ni Muhammad, kwa namna ambavyo hawana adabu wala hawana heshima. Wanapofanya vile, huwa wao watukumbusha sisi hizi aya za Mwenyezi Mungu kwamba hizi ni chuki, watu waridhishana, wanaona kana kwamba Mwenyezi Mungu alipopeleka utume kwa mtume alikuwa hajui pa kuupeleka, wakati Mwenyezi Mungu atuambia yeye Mwenyezi Mungu ajua utume aupeleke wapi. Wale makafiri wakati mtume ndio kusema waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Mwenyezi Mungu asema katika sura Az-Zukhruf, makafiri mtume alipopewa utume waliambiana, waliulizana, laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, hii Qur'ani kama ya kweli, mbona isipewe mtu mkubwa katika hii miji miwili? Apewe mtu mkubwa. Miji miwili wakikusudia Makka ama Taif. Mbona kusichaguliwe mtu mkubwa apewe, ama kunachaguliwa mtu ambaye ametokana na uyatima, mtu ambaye ni mtu mdogo? Kwa hiyo walikuwa wakimdharau mtume, wakimwona mtume si mtu mkubwa, bali mtume ni mtu mdogo, mtu wa kawaida. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sura Al-Anbiya, wa idha ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa, wale walokufuru wakikuona hawakuchukulii zaidi ya madharau tu, yaani wanakutizama, nini yule, kisha wanaambiana baada ya kukutizama kimadharau, wanaambiana ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, kumbe huyu ndo anayetaja miungu yenu. Yani si twadhania anayepinga hii miungu yetu ni jitu la kikweli kweli la kisasa, kumbe ni hichi kiji mtu tu. Chani nacho wataki siwashughulishe. Yani wakiwaona mitume huangalia kwa madharau, ni kana kwamba yale madharau wanaowatizama mitume, kana kwamba wamwambia Mwenyezi Mungu, ulikuwa hujui mahali pa kuweka utume. Wewe ungelichagua nyumba, ona nyumba fulani pale, ungechagua pale pale sawasawa pale. Wamwona mtu fulani yule, ungempa mtu utume ingelikuwa, lakini umempa huyu. Wanamdharau yule mtume wa Mwenyezi Mungu. Nenda katika surati Al-An'am, maneno kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha ra'auka in yattakhidhunaka illa huzwa ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula. Si katika An'am, katika Furqan. Wakikuona wakutizama kwa madharau, wakiulizana, kumbe huyu ndo mtume, huyu ndo aliokuja kutuongoza sisi huyu. Wengine wakiendelea na mwenendo huu kuwadharau mitume. Mwenyezi Mungu hizi picha zote alimweleza mtume maneno ya kumtia moyo, akamwambia, wewe ukidharauliwa usione vibaya, walishadharauliwa mitume kabla yako. Kwa ajili hiyo na wewe ukidharauliwa, jua ni zile zile tabia mbaya wamerithishana za kuwadharau mitume. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, walaqad istuhzia birusulin min qablika, mitume kabla yako walifanywa stizai, walifanywa shere. Mitume wangapi walitezwa shere? Wewe kutezwa shere usione ni geni, jua mambo yalifanyika. Na baada ya mitume, kwa kuwa Mtume Muhammad ni wa mwisho, hakuna tena mtume, zile shere zikaondoka zikaenda kwa wenye kuwarithi mitume ambao ni mashehe na wanazuoni. Mashehe ndio warathatul anbiya, kama hadithi inavyosema, al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndio walorithi mitume wa Mungu. Sasa kwa kuwa mitume hakuna tena, ile shere kwao ikaondoka, ikabura kwa wanazuoni wa dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe tizama leo namna gani wanazuoni hutizamwa kwa jicho la dharau. Wanazuoni wangapi tulionao Kisauni? Wangapi? Mashehe wangapi tulionao Kenya hii? Nenda kaangalie namna gani mashehe hao hudharauliwa. Na mfano mdogo wewe waweza ukapiga, waruhusiwa, waweza umtaje kadhi wetu mkuu wa Kenya wa sasa, halafu uone ni namna gani watu katika sisi, wachilia mbali wale wanazuoni kumuona si lolote, watu katika sisi ambao pia hatujui chochote, pia Yani shekhe, mwanachuoni, msimamie, mpe heshima. Kwa nini? Kwa sababu kada almuallimu an yakuna rasula, kama kuna mtu ambaye wakaribia kuupata utumi basi ni shekhe na ule mwanachuoni. Hao ndio wanaokurubia kuupata unabii, si wewe, kwa sababu wao nyendo walizozishika, kazi wanayoifanya ndio hiyo hiyo iliyofanywa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao si mitume, wao hawapokei wahi, hawana miujiza wala chochote, lakini wameirithi ile kazi yao. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye ajua ni wapi nitauweka utume wangu. Hawa ndugu zetu ambao wampinga Mtume Muhammad hawamkubali. Kuna swali moja zuri ambalo lafaa tulielekeze kwao. Ukiuliza, huyu Isa, Nabii Allah Isa ambaye nyinyi mmeamua kusema Mungu, sawa, kabla yake kulikuwa na mitume ama hawakuwa? Watakwambia walikuwa. Wataja mitume wao kwa majina mengine mengine huwa hayatajiki, umefahamu? Utaja kina Daudi wote wajua, kina Suleiman, kina Ibrahim, kina Musa, wakwambia walikuwepo. Kama walikuwepo, mbona alipokuja huyu Isa nyinyi hamkumkataa? Mumwambie Isa, wewe hatukutaki, tunataka wale waliopita, sisi tunataka wale wale nyuma. Mbona hamkumkataa huyu? Watakwambia kwa sababu hawa mitume kila mmoja alikuwa na time yake, ikiisha Mwenyezi Mungu aleta mtume mwingine. Kwa hiyo Adam iliisha, fulani iliisha, akaja fulani. Haya, ilipofika Isa, mbona mwakataa kwamba na Isa iliisha, asa akaja nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona hapa peke yake ndio ambapo nyinyi mwakazania hampataki? Wote wale mkubali kazi zao ziliisha, akaja huyu, huyu akaondoka, akaja huyu. Mbona hamkubali kwamba na Nabii Allah Isa yake iliisha, akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam? Mwenyezi Mungu amechagua mitume na yeye ndio ajua risala yake aiweke wapi. Sisi tunapompinga mtume ni kama tunaomba Mungu, kwa huyu bado hujaweka mahali ndipo, kwa hiyo umekosea. Na wakati Mwenyezi Mungu ndio anayejua wapi aiweke risala yake. Tayeb, Mwenyezi Mungu akachagua mitume na yuwajua wapi ataweka risala yake na nani atamchagua. Wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua katika mitume ni Nuh alayhi salam. Sayyiduna Nuh, kama wanavyosema wanazuoni na riwaya kutoka kwa al-Imam Ibn Asakir ni kwamba Nabii Nuh ndiyo mtume wa kwanza baada ya Nabii Allah Adam kuchaguliwa. Baada ya Adam, wa kwanza aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu ni Nabii Nuh. Kwa awwalul anbiya Nuh alayhi salam. Nabii Nuh ndio wa kwanza kufuatia nyayo za Nabii Adam. Nabii Allah Nuh, Qur'ani imempa sura nzima, imeitwa Suratu Nuh. Ukisoma ile sura ya kuelezea kazi aliyoifanya, taabu alizopata, mpaka watu wake namna walivyomfanyia, Suratu Nuh itakwambia. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumak min qabli an yatiyahum adhabun alim. Jamaa, jueni ya kwamba sisi tulimtuma Nuhu awaendee jamaa zake, awaambie jamaa, mimi nimekuja kuwaokoa kabla adhabu haijawajilia, kwa sababu watu tayari washapotea. Alipofika akawaambia, ya qaum inni lakum nadhirun mubinun an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un, hivi na hivi. Mimi jamani, nimekuja kwenu, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, mimi ni mkhofishaji wa wazi, mtiini Mwenyezi Mungu. Akawaeleza, akapeleka.
Surati Nuh yaelezea namna alivyokuwa akifanya. Amwambia Mwenyezi Mungu, thumma inni a'lantu lahum thumma inni da'awtuhum jihara, kwanza niliwatangazia waziwazi, watu wakakataa. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na sikutosheka, nilikuwa nikiwaita watu mmoja mmoja, nikiongea naye kwa siri, kwa dhahiri, watu watuona, muamini Mungu, watu hawataki. Vizazi na vizazi vikawa vyakataa. Ukisoma katika baadhi ya vitabu vya Qasas al-Quran utapata waelezea mtu alikuwa akimchukua mwanaye akimwambia njoo, kisha ana marafiki zake kadhaa wakienda mpaka kwa Nabii Allah Nuh, kisha akamwambia mwanaye, mimi nimekwambia mara ngapi wewe sitaki uwe kama huyu? Nimekwambia mara ngapi? Mtoto umeniambia mara nyingi. Haya, angalia utakachomfanya huyu, na wewe ukisubutu utakiona cha mtema kuni. Kisha utaandika chini kama ni jamvi, kama ni busati nini, wakamfinika ile kumbilikisha ndani yake, kisha wakaanza kumpiga kwa namna walivyomchukia, wala hajawakosea lolote, ni kwamba tu yuwakataza mabaya walionayo. Na siku zote kuna watu unapokataza mabaya huwa waona wawanyima biashara zao. Ukipiga marufuku ya kamari, Muislamu ni haramu kucheza kamari, kuna watu watakuchukia kwa sababu wanaona wewe waharibia tonge lao. Ukipiga marufuku ya kuuza tembo au mambo mengine mengine, kuna watu kukasirikia kwa sababu waona wewe waingilia katika anga zao. Kwa hiyo wewe maadamu warekebisha jambo katika jamii, tarajia kuchukiwa kuliko kupendwa. Ndio yule bwana mmoja alipelekwa mahali akafanye kazi. Baada ya kumaliza masomo kwa shekhe lake, nenda hii sehemu ukafanye kazi. Akaenda kule akakaa miaka miwili mitatu. Siku hiyo akaja kumsalimia shekhe lake. Shekhe akamuuliza, haya, huko ulikokwenda watu na wewe mkoje? Akaanza kumwambia, oh, watu wanisifu, watu wanipenda, watu. Akamwambia, hiyo maana yake hujafanya kazi, rudi huko huko ulikotoka. Kama kweli wafanya kazi, watu hawatakupenda, watu wataudhika kwa maneno yako, kwa sababu utaambia wewe wacha kuzungumza urongo, wewe wacha kusengenya, hebu swali wewe, ukiyasema haya watu wataudhika, rudi hujafanya kazi. Akamregesha. Baada ya miaka ule akaja tena, akamwambia, vipi wewe na watu? Akamwambia, watu hawanipendi, watu wanidharau, watu waniona. Akamwambia, sasa wewe wafanya kazi, sasa ile kazi ya Mwenyezi Mungu wewe waifanya, kwa sababu kila aliyefanya kazi ya Mwenyezi Mungu alipata maadui wakamchukia. Mtume gani hakupata adui? Taja mmoja ambaye yeye hakuwa na adui, hakuwa. Kila mtume kulikuwa na watu wakimpinga katika ile kazi. Na Nabii Allah Nuhu watu walifikia kumpiga kwa sababu hawataki yale ambayo amekuja kuyafundisha katika ile jamii. Ameelezea Nabii Allah Nuhu kwa masikitiko katika surati Nuh. Ameelezea, ukisoma zile aya, wallahi utahisi ndani ya moyo wako ukiwa waielewa ile lugha ya Qur'an, utahisi Nabii Allah Nuh aliteswa na watu wake, utahisi kwamba Nabii Allah Nuh alijaribu kila namna waokoe watu na moto, watu hawataki. Ufanyeje? Kila ukiwakanya hawataki, ukiwakanya hawataki, utafanya nini? Na kwa namna inavyoelekea ni kama kwamba Nabii Allah Nuh alikuwa akiedhea vizazi kwa vizazi vya kataa. Yaani kizazi cha kwanza akakilingania, kikamwambia hatutaki. Kilipoondoka kaja kizazi cha pili akakilingania, hatutaki. Ni kana kwamba ni hivyo. Kizazi cha tatu ikafikia mahali vizazi kama vitatu vinne, ikawa hata kukija cha tano, cha sita na cha saba bado vitakuwa vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura zingine asema, Fakadhabuhu, kila ambalo Nabii Allah Nuhu alilifanya watu walimkadhibisha, watu walimpinga, wakakataa kwamba yeye hana lolote analolifanya, bali ni mrongo. Fakadhabuhu, ilipokuwa watu wamempinga, watu hawamtaki, hapo Mwenyezi Mungu akamletea Nabii Allah Nuhu amri ya maajabu, akamwambia wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi na sisi tutakuelekeza namna ya kulitengeneza. Nabii Allah Nuhu ndiyo mtumi wa kwanza kutengeneza chombo kilichopita ndani ya maji au juu ya maji, ndiyo mwanadamu wa kwanza kulifanya hilo. Surat Al-Qamar yaelezea namna gani ile jahazi lilikuwa. Nabii Allah Nuhu alilitengeneza katika nchi kavu, na alianza kwa kuipanda miti ambayo ataitengenezea nayo hilo jahazi. Akaelekezwa mti fulani huo, ikawa yoipanda miti, kisha halafu yaja kuichukua, yoanza kuichonga, yoifanya hivi mpaka unapotengeneza jahazi, kwamba wewe ulichonga, uligonga misumari, ulitengeneza hizi, akielekezwa na Mwenyezi Mungu. Nchi kavu, kama mtu atengeneza jahazi hapa na hapa na bahari mbali, lakini atengeneza jahazi hapa, watu ikawa wakipita waona, ehe, sisi tulijua Bwana hawezi tuma mtu kama huyu kuja kutuongoza. Angalia wazimu, utatengeneza vipi wewe kitu mahali kama hapa, kitakwenda wapi? Nabii Allah Nuhu akalitengeneza lile jahazi mpaka likawa sawa. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu yasema, baada ya watu kumkatalia Nabii Allah Nuhu hakuwa na budi ila kuwaapiza. Akamwambia Mwenyezi Mungu kama ilivyo katika sura ya Nuh, akamwambia Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, e Mola wangu, katika hii ardhi usiache hata nyumba, wacha watu hata nyumba zao usiziache. Innaka intadharhum, ya Rabbi, ukiwaacha yudhillu ibad, watawapoteza hata hawa walioamini pia. Na hapo ameandamana watu kidogo, hata 70 wengi katika miaka aloketi takriban miaka 950, uaminiwe na watu 70 wengi. Waonaje hapo wewe? Miaka 950 kwa watu idadi hiyo ni watu kidogo sana na miaka mingi sana. Na hii nambari ya miaka 950 imetajwa na Qur'ani kwamba aliketi miaka hiyo miaka 1000 ila 50. Qur'ani imesema hivyo. Mingapi? 950. Watu wachache wamemwamini. Fama amana ma'ahu illa qalil, hawakumwamini Nuhu ila watu wachache sana. Akamwambia Mwenyezi Mungu, hao ukiwaacha hao wapotevu, hata hao walioamini pia watasombwa wapotee. Ya Rabbi, wamalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Nabii Allah Nuhu katika ile jahazi atie kila kitu viwili viwili, ila wanadamu wote wote. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnain, katika kila kitu tia viwili viwili. Lakini binadamu akaamrishwa awaingize wote, kama ilivyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, hamala Nuhun ma'ahu fi safinati min jami'i al-bashar. Nabii Nuhu katika ile jahazi aliwabeba watu wote, na sisi tumzungumza Nuhu zaidi, na huku kumzungumza kwetu Nuhu ndio tutakuwa tumeshazizungumza karne zilizopita. Yani hatutaweza kumzungumza mtume mmoja baada ya mmoja, itakuwa sasa kuzungumza visa vya mitume, na sisi tunataka tu tugusie katika al-imanu bil ghaib. Haya tunayozungumza lazima Muislamu ayaamini, ingawaje alipotokea hayakuwepo, lakini ndivyo yalivyotokea, kwa sababu Qur'an imeeleza na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeeleza. Nabii Nuh alayhi salam katika jahazi akatia alivyotia pamoja na wanadamu, vilivyobakia huko nyuma viliangamizwa vyote.
Wake. Tulimbeba juu ya chenye mbao na misumari. Yaani misumari ilikuwa tayari iko kuanzia wakati huo, mbao ziko kuanzia zama hizo. Tulimbeba juu ya chenye misumari na mbao. Ikikusudiwa chenye misumari na mbao ni nini? Ni jahazi. Huwa na hutengenezwa kwa misumari na mbao. Mwenyezi Mungu asema tajri bi ayunina, yapite ile jahazi na sisi ndiyo tunaoilinda. Yani yapita, sisi ndiyo tunaoipeleka, sisi ndiyo tunaoichunga, na kwamba ifike salama pale inapokwenda. Ile jahazi ilienda na maji ikawa yameteremka, mbingu zimeteremsha, ardhi imetoa, walioko wameangamizwa, waliobakia akiwemo katika walioangamizwa mtoto mmoja katika watoto wa Nabii Allah Nuh, kama tulivyogusia katika hotuba ya Ijumaa hii ya juzi, Ijumaa ya kwanza katika hizi juma za Ramadhani. Mtoto mmoja katika watoto wa Nabii Allah Nuh ni katika walioangamia, na Nabii Allah Nuh alijaliwa watoto wanne, ikawa walioingia katika jahazi ni watoto watatu, mmoja tayari ameangamia. Wote walipomalizwa, wanadamu walioko duniani walio ndani ya jahazi ile ndio dunia nzima sasa. Hao ndio watakaokuja kuendeleza ulimwengu. Mwenyezi Mungu akaipeleka ile jahazi ikaenda ikatulia mahali pa juu. Qur'ani yasema fa wastawa ala aljudi, sehemu nyingine fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala aljudi fahmadillah. Akaambiwa Nuhu, mutakapokwenda sasa mkatulia mahali ambapo ni juu, shukuru Mungu, ujue kwamba hamkutoka wenyewe, sisi ndio tuliwatoa. Na mwanadamu sahau mambo kama haya, ataingia feri pale, taanza kuvuka lolote, hata dua aombi, angoja kwanza matatizo. Yasin, Falaq, Muawidhati, sijui Taibal Asmai, Tawasul, huwa zote zishapigwa pale, mtu ashaona hey, kifo hichi. Dua zote zitaombwa. Wakati mtu asubiri, hatakani kusubiri mpaka mambo yaharibika. Mwombe Mungu kila mara. Wapanda mwombe Mwenyezi Mungu, washuka mwombe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni kipi ulichokifanya wewe kwa nguvu zako Bwana? Hebu tuambie kimoja ambacho ulikifanya wewe ambacho hapo Mwenyezi Mungu alikaa kando, wewe kama wewe ndio ulokifanya. Kipi? Wewe Mwenyezi Mungu akikuacha lahdha moja huko duniani, wewe umekufa, wewe si mwanadamu tena. Kwa hiyo kila unachokifanya shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wako. Nabii Allah Nuh akaamrisha mkenda mkitulia, tushukuruni. Ile jahazi ilikwenda mpaka mahali ambapo ni juu, kama ni mlima, kama ni jabali, hapo ndipo iliposimama na ikawa yale maji yametulia, watu wakashuka katika ardhi mpya ambayo hawaijui. Ndio wafika ardhi, sio kule walikokuwa. Kule walikokuwa walishapanda jahazi wakaondoka, vilivyobakia vimeangamizwa. Twashuka sehemu tuanze maisha mapya, ardhi mpya, hatujui hapa mahali tutapeleka vipi maisha yetu, lakini kwa sababu tumeteremshwa sehemu hii na Mwenyezi Mungu, maisha yetu yatakwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga kwamba kizazi kilichobakia kiende mpaka kwa Nabii Allah Nuh. Sisi sote baba yetu ni Nabii Allah Adam, lakini hapa tulipofikia ni Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam, kupitia wanawe wale watatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa katika hadithi akisema, waladu Nuhin thalatha, watoto wa Nabii Allah Nuh ni wangapi? Watatu, yani wale ambao walivuka nao, watoto watatu wa kiume, mmoja akiitwa Samun, mwingine akiitwa Hamun, mwingine akiitwa Yafathu. Hawa watoto watatu. Tumesema Fasamun, huyu Sam huyu ndio ambaye Mwenyezi Mungu alimpa uwezo akakitoa kizazi cha Waarabu. Tumesema Fasamun abul arabi, wale walioko sehemu za Arabuni na vizazi hivyo vya huko, mabara hayo ya huko, asili yao wametokana na huyu mtoto wa Habashati. Na huyu Ham ndiye ambaye Mwenyezi Mungu alimpa uwezo akawazaa watu wa Habasha, yani watu weusi, watu wa Afrika, watu ambao wako katika mabara hayo, wametokana na huyu mtoto wa Nabii Allah Nuhu ambaye ni Ham. Wa Yafathu, na huyu wa mwisho Mtume asema Abu Rum, ndo ambaye alipata uwezo wa kuzaa na kueneza kizazi cha hao wa Rom na mabara hayo ya huko, wametokana na huyu mtoto wa Nabii Allah Nuh ambaye ni Yafath. Kwa hiyo utaipata hata wewe mwenyewe kwamba hao watatu ndio walioieneza dunia. Baada ya kushuka waliposhuka, ikawa watu kila mmoja afuata maisha yake, aliye kwenda huku, aliye kwenda kule, aliye kwenda kule, kila mmoja kule alikokwenda kajaliwa kizazi, ndio kukaenea hivyo sasa, na ndio watu wakajaa wakajaa mpaka hapa tulipofikia sasa. Watoto wa Nabii Allah Nuh alayhi salam ndio ambao waliueneza ulimwengu kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea katika hadithi hii. Na ndio maana sote sisi pamoja na kuzisahau nasaba zetu, lakini sote tumetoka na mahali pamoja. Haya makabila yaliyoko, huyu ni hili, huyu ni hili, yule lile, haya makabila kwa sababu ya kujuana kama Qur'ani ilivyosema, lakini sote lao tutapata zile nasaba, basi sote tutakwenda tukakutana mahali pamoja pa, alafu tuende hapo kwa Nabii Allah Nuh, tuende kwa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaujaza ulimwengu upya kupitia watoto watatu wa Nabii Nuh alayhi afdal salati wassalam. Na ile jahazi Mwenyezi Mungu hakuiondoa pale ilipokoma, bali aliacha kila wanaozaliwa waione. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani kwamba tuliacha ile jahazi pale, fahal min muddakir, basi kuna ambaye akiona atakumbuka, kuna ambaye akiona ataedheka. Ile jahazi haikumalizwa haraka. Kuna watu hutengeneza picha za kirongo, na haya mambo hufanyika sana, zikaenezwa katika mitandao. Mimi nishawahi kupokea sana, huu ni mwaka sijui wa 1000 sijui na ngapi tangu Mtume Muhammad sijui afe, leo sijui tupeleka okay, ile hesabu ni urongo. Kisha mtu akwambia tupeleke, na watu wapenda zaidi kueneza kuliko kusoma, yaani wanapenda zaidi kushare kuliko kuelewa wanachokishare. Watu wanapenda sana. Maana message imeanza na mabismillah, ikaanza na matarehe ya Kiarabu, ikaanza na sijui darasa ya 8, ikaanza na sijui hadithi ya 7, sijui aya ya surati gani. Mtu hataki kusoma, imemtosha kwamba hayo maneno mazuri. Hasubiri kwenye WhatsApp yako utaona. Wajua yafundisha nini basi? Yaani twapenda kushare kuliko kusoma. Alokutumia ukimuuliza hii ilikuwa yamaanisha nini, sijaelewa, hawezi kukueleza. Si ungesoma kwanza we basi uelewe. Ndio wakati mwingine huwa tunaeneza vitu ambavyo sivyo. Eti mtu aliota alienda sijui kaburi la Mtume na kama Mtume sijui akamwambia sijui watu, yaani mambo nafikiri tushaelewa. Bali utaletewa mambo mengine utatishwa kabisa, vitisho. Huu ujumbe tumia watu 10. Kuna watu 10 waliopokea wakadharau. Mmoja alifutwa kazi, mwingine aligongwa na gari, mwingine sijui alikufa ghafla, mwingine alizama baharini. Sasa na wewe tumia watu 10. Wengine 10 basi waliutuma, mambo yao yakabadilika. Mmoja alikuwa akitafuta kazi hapo hapo akapata, alafu mwingine sijui akapata kitu gani. Sasa ukiangalia ule ujumbe wakuta hata mimi pia na mambo yangu nataka, hawa walipata hawa, mimi pia nataka mpate kama wao, na hawa waliokosa mambo yao mimi sitakukosa kama hawa. Waanza kuiforward kwa watu 10. Mimi usinifuatie ndugu yangu, si tume kwangu, kwa sababu mimi nitakuuliza hii imetoka wapi? Haya mambo hayafai, tutanabahishane. Ni makosa mambo kama haya. Sasa watu hupiga picha zikaandikwa kwenye mitandao, huenda.
Ambao waliokolewa nayo. Wewe umeiona hiyo jahazi? Mbona wazungumza urongo? Ile jahazi Mwenyezi Mungu aliibakisha, lakini mtu atakayedai kwa sasa ameiona lazima awe na ithibati kamili kwamba ndio hiyo, kwa sababu kitu hicho kimeondoka hivi sasa. Lakini Mwenyezi Mungu aliacha vizazi fulani viliona ili vipate kukumbuka yaliyotokea nyuma na vijue neema ya Mwenyezi Mungu, waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sehemu zingine za Qur'an yasema, thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Baada ya hawa watu wa Nabii Allah Nuh kuondoka, ndio vizazi tulivyoendeleza karne zingine na zingine. Kwa hiyo na sisi tunazungumzia hizi karne zilizopita. Kwa hiyo karne ziliendelea na kuendelea, hatutazizungumza zote. Hii kuizungumza leo ndio itakuwa tumemaliza. Tukaendeleza karne na karne na karne. Mwenyezi Mungu asema, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastakhirun. Kila karne zinazokuja, mtu siku yake ya kufa ikifika anakufa, hatuwezi kumchelewesha wala hatuwezi kumtanguliza kabla ule muda. Yaani kabla muda wako hauwezi kupelekwa siku mbili kabla na ilikuwa bado, au zikafika ukaongezewa mbili. La, kila mtu wakati wake ulipofika aliondoka kwa ule ule wakati wake. Na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu wakati wetu ukifika tupate husnul khatima inda al-maut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ambavyo karne ziliendelea na mitume pia waliendelea, na sisi mlango wetu wa leo ni karne zilizopita na mitume. Mwenyezi Mungu katika kila umma aliupelekea mtume. Maajabu ni kwamba kila mtume alipingwa, kama ambaye hawa watu huwa wakiandikiana usia. Yaani wakati watu waandikiana usia, akija mtume yoyote kataeni. Yule mtu kama yafa amwambia watu, akija mtume kataeni. Yule mtume akija watu wakataa. Mpaka Mwenyezi Mungu auliza, hata wasau bihi, hawa watu mbona waandikiana usia hawa? Mbona kila mtume tukimleta maneno anawaambiwa kama ya yule mtume aliyopita, atakataliwa vile vile, atatukanwa vile vile, atapingwa vile vile, kwani kuendelea nini? Mwenyezi Mungu asema, kullama jaa ummatan rasuluha kadhabu, kila umma mtume wao akija, karne zimepita, mitume wakaja, wanamkadhibisha. Mwenyezi Mungu asema, fa atba'na ba'dahum ba'dha, na sisi tumewaangamiza. Kila wanaofuatia wakikadhibisha tunawapa adhabu, wakija wengine wakadhibisha, nyinyi mwakataa, na sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo karne zimepita, karne zimepita, mitume wamepita, ndio tuwamaliza wote hivyo mpaka tumefika sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tumeshataja mitume wote, tumeshataja karne zote, tumefika kwa mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, amwambia wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum alayka. Kuna mitume tunkuelezea Muhammad wawajua majina yao na historia zao, na kuna mitume bado huwajui. Ndio ujue hizi karne zilizopita na mitume waliopita ni wengi, mpaka mtume aambiwa kuna mitume tunkutajia wawajua, ambao ni watu na wajua, na kuna mitume ambao hatujakutajia hawajui isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mitume walipita hatuwajui majina yao, Qur'an ndivyo inavyosema. Wacha sisi mtume mwenyewe hao mitume hawajui, kwa namna walivyo wengi na kwa namna karne nyingi zilizopita, na wengi katika hao walikadhibishwa kuliko kuaminiwa. Yaani ukipiga hesabu ya waliomkubali na waliomkataa, utakwenda kupata hesabu ya waliomkataa ni kubwa kuliko hesabu ya wale waliomkubali. Mwenyezi Mungu awasifu hawa mitume katika Qur'an, asema rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Lengo letu la kuleta mitume ni kwamba wawaelezee watu kuhusu pepo na wawaonye watu kuhusu moto, ili kusudi siku kiyama kikifika mtu asipate njia ya kujitetea kwamba oh, Kwanza tuhakikishe mtume alikwenda akawaonya, wakakataa. Baada ya hapo ukiadhibiwa usimlaumu mtu yoyote. Basi tumalize darasa yetu ya leo na aya ya mwisho kuhusu hawa mitume. Mwenyezi Mungu asema, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mwenyezi Mungu asema hii mitume, yani hawa mitume ambao tumewapeleka katika karne nyingi, mitume ambao wengine tuwajua, wengine hatuwajui. Mitume hawa hawakuwa katika level moja. Mwenyezi Mungu kuna mitume aliyofadhilisha, huyu amempita huyu, huyu naye ni mtume kama yule, lakini amempita yule. Mwenyezi Mungu aliwatofautisha daraja. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mitume hawalingani daraja, mitume wote wametukukiana. Kuna wale ambao ni ulul azmi, ambao hao ni katika wale bora zaidi, na katika wote mbora ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio mwenye Burda akatuambia, bushra lana ma'shara alislami inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadim lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Sisi tumeupata utukufu tukaitwa umma bora. Kwa kipi? Kwa kipi hasa? Kwa sababu tumempata mtume bora. Tulipokuwa mtume wetu ndio mbora katika wote, ikabidi na sisi pia tuwe umma bora katika wote. Kwa hiyo sisi tumetukuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukitaka kutajwa ili tunasibike, twaitwa ummati Muhammad, umma wa Mtume Muhammad, yani jina lake lawekwa ndio tupate utukufu. Tupate utukufu kwa sababu ya mtume. Sisi mtume katika mitume wote, pamoja na kufadhilishwa kwao, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyofadhilishwa juu ya mitume wote. Kwa hiyo yeye ndio afdalul anbiyai wal mursalin. Mtume Muhammad ndio bora kuliko mitume wote ala al-itlaq. Ndugu zangu Waislamu, kufikia hapa tutasimama kwa leo katika kuzizungumza karne zilizopita na mitume waliopita. Kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tuingia katika mambo mengine ambayo si haya ya karne wala si ya mitume. Lakini haya tuliyozungumza yote ni mambo ambayo mimi niliyozungumza sikuyashuhudia na wewe ulionisikiza kadhalika, na sikuyazungumza kwa sababu labda niliwahi kufika huko alafu nikaja kusema. Nimezungumza kwa sababu yameelezwa na Mwenyezi Mungu, na yoyote atakayeyasoma katika wasomi anao uwezo wa kuyazungumza. Kwa ajili hiyo, mahali ambapo nimepata basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kama mahali nimeteleza basi ni mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.